Kuwaapisha makamishna wa polisi wawili ambao waliteuliwa hivi karibuni. Naomba pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuliongoza vema taifa letu, lakini vile vile kumshukuru kwa kuendelea kuboresha jeshi la polisi kwa kutupatia rasilimali mbalimbali, lakini vile vile kuweza kutenda mengi yaliyo mema kwa maafisa askari na wakaguzi, na hata kuweza kusababisha basi morali wa utendaji kazi ndani ya jeshi kuweza kupanda na maisha ya askari kuboreka. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kwa dhati kabisa kuwapongeza makamishna wa polisi walioteuliwa na waliopandishwa vyeo na kuteuliwa katika nafasi mbili tofauti na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kamishna wa Polisi Kombo Khamis Kombo ambaye amepandishwa cheo na kuwa kamishna wa polisi na kupangiwa madaraka ya kuwa kamishna wa polisi Zanzibar. Lakini nimpongeze pia Kamishna wa Polisi Tatu Rashid Jumbe kwa kupandishwa cheo kuwa kamishna wa polisi toka DCP na kupewa madaraka ya kuwa kamishna wa polisi utawala na menejimenti ya rasilimali watu. Hongereni sana. Naomba nichukue nafasi hii kwenu makamishna wa polisi wapya kuwaasa jambo kubwa kabisa kuliko yote, nenda mkasimamie kiapo chenu mlichoapa, na mtayafanya hayo kwa kutenda majukumu yenu kwa uadilifu, uaminifu, huku mkimtanguliza Mwenyezi Mungu na kuhakikisha mnasimamia kikamilifu miongozo na taratibu zilizopo. Vile vile natarajia mwende mkaongeze ubunifu kwenye utendaji kwa kutumia taaluma na karama zenu ili kuendeleza kasi ya maboresho ya jeshi la polisi kwa kuhakikisha mnakuwa na utendaji wenye matokeo, utendaji kazi wenye maneno machache lakini matokeo makubwa. Narudia, utendaji kazi wenye maneno machache lakini wenye matokeo makubwa. Vile vile nendeni mkaimarishe mashirikiano ya kiutendaji baina ya kamisheni moja na nyingine kati ya kamisheni zote 8 kwa kuhakikisha kwamba kamisheni hizi zinazungumza. Nendeni mkahakikishe kamisheni zote 8 zinazungumza. Tatu, nendeni mkahakikishe mnatatua changamoto za maafisa wakaguzi na askari kwa kufuatilia kwa ukaribu stahiki zao. Tuhakikishe tunajua stahiki za askari, matatizo walio nayo na tuyatatue, tuhakikishe tunayatatua ndani ya himaya zetu. Tumepewa madaraka haya kusimamia, kuongoza, lakini kushughulikia matatizo ya wale tunaowaongoza na kuyapatia ufumbuzi wa haraka. Lakini vile vile mkahakikishe mnasimamia na kuhimiza matumizi ya mifumo ya kielektroniki inayosomana. Zaidi ya hapo, tumekuwa tukipewa maelekezo mengi sana na Mheshimiwa Rais kila wakati, lakini hasa kipindi kile ambacho tunakuwa na mikutano mikuu, Senior Officers Conference. Sasa ni vema mkasimamia na kwa karibu sana utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu yatokanayo na Tume ya Maboresho ya Haki Jinai, lakini vile vile maelekezo yatokanayo na mkutano mkuu wa Jeshi la Polisi.
Mikutano mikuu ya Jeshi la Polisi kwa kuimarisha mifumo thabiti ya ufuatiliaji na kupima ufanisi wa utekelezaji wa maelekezo hayo. Mwisho, nawatakia makamishna wapya utendaji kazi na mafanikio mema kwenye utekelezaji wa majukumu yenu mapya. Natarajia makamishna wote, deputy commissioners, maafisa, wakaguzi na askari kutoa ushirikiano wa hali ya juu kwa makamishna hawa wapya ili kazi zetu ndani ya Jeshi la Polisi ziweze kwenda kwa wepesi na tuweze kuwarahisishia kazi yao iweze kuwa ya ufanisi zaidi. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu,
Msingi wa mafanikio yetu.
msingi wa mafanikio yetu.
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Asanteni sana kwa.
Mimi PF 14759 CP 3 Rashid Jumbe naapa kwamba nitatenda kazi zangu za ukamishna wa Jeshi la Polisi Tanzania kwa uaminifu na kwa kutimiza wajibu wangu na kwa kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na kwa moyo mkunjufu, na kwamba nitafanya kazi zangu za kamishna wa utawala na management ya rasilimali watu nikimsaidia mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania kwa mujibu wa sheria na kanuni za Jeshi la Polisi Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi PF 15445 CP Kombo Khamis Kombo naapa kwamba nitatenda kazi zangu za ukamishna wa polisi Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na kwa moyo mkunjufu, na kwamba nitafanya kazi zangu za kamishna wa polisi Zanzibar nikimsaidia mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania kwa mujibu wa sheria na kanuni za Jeshi la Polisi Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.